Previously on Kelele.
Didi kaondoka na gari gani?
Ah, ameondoka na ile gari yako.
Niambie kweli, Tuli kwa wapi?
Tuli nilipishana naye Kiswahili.
Washikaji zangu wote najua kwamba mimi na bebe ya kishua hatari. Sipendi bwana.
Ah, no, kuna viatu nimeviona sasa vinauza shilingi 40,000. Mimi hapa na shilingi 20,000 tunaomba nisaidie afu baadaye nitakurudishia.
Kelele kama lina mimi, acha kunisumbua we. Kelele ama lina mie, acha kunizonga zonga kelele.
Ah, shangazi.
Tani.
Shikamoo.
Mambo jambo.
Sijambo, za nyumbani?
Salama, habari yako?
Salama, tuonani?
Nipo mwanangu pilika.
Au majukumu.
Majukumu mengi ya.
Unaona wili?
Eti. Asante.
Vipi umemkuta?
Mimi fikiri labda umemuona.
Hapana.
Nimekuja kwake hapa muda tu. Nimekuta mlango umefungwa. Jana alikuja kwangu. Baadaye akaondoka. Siku nimempigia simu haipatikani. Asubuhi leo nimempigia simu haipatikani. Nikasema bora nije hapa niangalie kama nitamkuta. Nafika hapa mlango umefungwa, afu nimefika muda tu.
Shangazi, unajua mimi nilivyokuwa simpati kwenye simu nikajua yupo kwako basi.
Hapana. Hayuko kwangu. Ina maana hujamuona huko?
Sijamuona, ndio maana nimeamua kuja kumwangalia hapa. Na afadhali nimekukuta nikajua basi jana utakuwa naye wewe.
Tuli alikuja kwangu jana. Akaniambia jinsi ulivyomfanya. Tariki mwanangu sijapenda.
Nini tena shangazi?
Ukaenda kumtukana mbele ya watu.
Hapana shangazi, sijamtukana bwana.
Ila
Nilikuwa najaribu kumweka sawa tu kwa sababu tulipishana kidogo kauli. Alipokea simu, nilikuwa namuelekeza tu. Sio kwamba nimempokea, yani kwamba nimemtukana, hapana, sio kweli shangazi.
ulimtukana. Mpaka mtu anakuja kwangu analia. Anaomba hifadhi wakati ana sehemu yake hii hapa. Hapana, kitu ulichomfanyia sio kizuri.
Kwa sababu maneno ambayo nilikuwa namwambia ni ya kumuelekeza, kumweka sawa, sio kwamba namtukana.
Hapana. Hapana, mwenyewe sijafurahiwa.
Lakini shangazi, sasa mimi nimekosea wapi? Kwa sababu watu wazima wanapokosea si ni ruksa kuelekezana, lakini sasa na wewe unaponiambia tena nimemtukana, mimi nakuwa sielewi shangazi.
Tariki umekosea, sikiliza. Tuli mmemfanya kama mfanyakazi wenu. Tuli amekuwa akiwatumikia sana nyinyi. Na sasa hivi nasikia anahangaika na mama yako. Mnamwachia kila kitu anafanya yeye. Lakini wakosa kidogo tu, mimi kwangu sioni kama ni kosa sana. Umeenda kumtukana mbele ya watu. Hivi kweli ni haki hiyo?
Sijamtukana shangazi, kama nilivyokuambia nilikuwa namuelekeza tu shangazi. Na hivyo kusema kwamba tumemfanya kama mtumwa wetu sio kweli kabisa shangazi.
Kwa hiyo afanye kazi kwenu? Hawasaidii kazi kila siku?
Anatusaidia lakini sio kwamba ndo tunamfanya kama mfanyakazi wa ndani.
Thamani yake iko wapi kwako? Kwa nini usimthamini? Anafanya vitu vingapi?
Vingi tu shangazi mfano.
Sasa unajua mpaka sasa hivi yuko wapi?
Mimi sijui sasa shangazi, kwa sababu unapokuwa unanikoma ndivyo mimi.
Tariki, acha kumchanganya mwanangu. Acha kumchanganya Tuli Tariki.
Acha kumchanganya.
Sasa shangazi, unapokuwa una panic hivyo unaniambia sijui nitamtoa wapi. Sasa mimi najua yuko wapi. Swali ni kwamba tukae mimi na wewe tujue tunampata wapi.
Wewe ndio unajua pa kumpata. Maana yake kule sokoni umemfuata, kule sijui magengeni umeenda kumtukana. Kwa hiyo unajua alipo na unajua pa kumpata, naomba ukamtafuta.
Hapana shangazi, mimi sijui yuko alipo.
Namtaka Tuli.
Shangazi, hapo ndo unakosea.
Namtaka Tuli.
Sasa unaposema namtaka Tuli, mimi namtoa wapi? Mimi sijui sasa Tuli alipo shangazi.
Tariki, nadhani tunajuana siku nyingi lakini hujanijua vizuri.
Ah, shangazi hapo unakosea kwa sababu mimi nilikuwa namuelekeza tu.
He.
Sijui yeye amechukulia vipi.
Mkimuita kuja kusaidia kazi, mbona mnamuitaga nyumbani mnaongea naye vizuri? Leo hii kuja kumuelekeza kwa muelekezee magengeni kwenye watu wengi.
Hapana, ile haikuwa sio nia yangu hiyo shangazi, lakini nilikuwa nataka kumuelekeza tu.
Sasa baba, mimi naona ulichokitafuta sasa hivi kimekuwa. Hatujui sasa hivi mtoto yuko wapi.
Sasa hilo ndo la msingi shangazi lilobakia, tujue tunampata wapi. Sasa unavyosema unakuwa unanisema tu mimi. Mimi sijui sasa alipo Tuli.
Ninachokwambia hivi, mimi sipotezi muda kumtafuta Tuli, naomba kamtafute Tuli.
Tumia busara yako tu shangazi.
Na nikinyanyua mguu wangu hapa nikiondoka, nikirudi hata iliona mimi na wewe. Naomba nikitoka hapa tu kabla sijafika tama unipigie simu kama umeshampata Tuli.
Ah, shangazi mimi sijui bana alipo sasa.
Naondoka, namtaka Tuli.
Shangazi, tumia basi busara yako tukae chini tujue tunampata wapi Tuli shangazi.
Nakwambia hivi Tariki, namtaka Tuli.
Shangazi. Hello, nani?
Mimi Tuli
Eh, Tuli vipi? Tuli uko wapi? Kwenye simu yako upatikani wewe uko wapi?
nilipata ajali. Sasa hapa niko hospitali, yani na simu yangu hata sijui ilipo. Nimemwazima nesi simu hapa ndo nimekupigia.
Ah, sasa utoi taarifa, ungetoa taarifa ni mpaka unafanya unanigombanisha na shangazi yako kweli lakini.
Sasa ningekufahamisha vipi wakati nimekwambia niko hospitali Tariki?
Uko wapi? Hospitali gani?
Sielewi chochote, yani mpaka nesi aje hapa ndo nimuulize niko wapi.
Basi muulizie huyo nesi afu nijulishe sasa hivi, ulizia sasa hivi nijulishe.
Sawa.
Ah, poa.
Hey, hey, hey. Ima, the boy, the boy. Siri, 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 si siri tena, kutoka moyoni mwangu we.
Mambo.
Ah, Chef darling, Chef darling. Hatari wewe. Eh, bwana, perfume gani? Hatari kabisa mama. Udredi fulani hivi. Na bwana umenoga mshikaji wangu. Sana.
Asante.
Eh, baby aliniambia bwana kuna rafiki yangu anakuja kutoka Marekani, sijui unajuaga nayo. Ah. Aje kuniambia rafiki yake sio katoka Tanga, sio katoka wapi? Lazima Australia, Turkey, nini? Balaa mama. Sasa vinyona kama mchomwezo hivi. Perfume gani shem? Ah, hatari kabisa. Ah. Baby, ngoja basi akae hapa tu eh.
Usijali, usijali.
Kaa hapa shemu, hamna tatizo. Karibu chips.
Shema, mimi na haraka, usijali, mimi naondoka sasa hivi.
Ah, shemu.
No.
Ah.
Twende.
Njoo ukae, njoo ukae.
Na haraka Naomi, nakuomba tuongee pembeni.
Baby, dakika moja.
Kweli Shema.
Bwana shemu, basi naomba nichukue nani ya perfume mara mwisho. Kweli kabisa shemu. Ah. Kafe na singa hivi.
Yaani baby, ukisikia mtu anaumbuka mwenzio leo ndo naumbuka. Ni kama alivyokupigia simu nilivyokuambia ni leo dadi ameondoka hata shilingi 10 hajaniachia. Na unaona niko na baby pale. Natakiwa mimi ndo nilipe pesa ya chakula. So please, naomba unisaidie hata 30,000 tu, baadaye baba akinitumia pesa nitakurudishia, au sio?
Naomi, yaani wewe ndo unanipa hela? Yeye kwa nini asilipe?
Yeah. No, leo hana pesa ndo maana natakiwa mimi nilipe.
Naomi, kwanza mwanaume mwenyewe hata eleweki. Shalobalo yule umemtolea wapi?
Ah, no baby, usiseme sharobaro. Please, nampenda sana. Please, naomba please.
Lakini na yeye mambo yako Naomi bwana. Sijui hela yenyewe nimeacha sijui kwenye gari. Hapa na sina hela kidogo.
Umeacha kwenye gari, twende au?
Yeah. Na hela kidogo.
Eh, afadhali.
Sio. Kwa hiyo
Yaani wewe acha tu baby, nadhani sijui tutaongea vizuri. Please, acha tu nikalipe kila kitu, nitakupigia simu tutaongea vizuri, sawa?
poa. Poa, bye.
Asante baby wangu. Poa, bye.
Bye.
Nisikilize, umemwona rafiki yangu alikuja? Daddy kampa pesa kaniletea. Si ulikuwa unataka chipsi kuku kula.
Asa hii, asa hapo mimi ndo napendaga.
Ah, okay, subiri kwa
Wewe ndo mke wangu bwana. Ah. Black Beauty color.
Ni kuna jua shangazi huko nje.
Eti jua kali. Tuli matunda eh? Umeelewa? Kuna tango, kuna chungwa na parachichi.
Yaani shangazi, sipendagi maparachichi.
Yaani wewe mgonjwa wewe utakula tu. Punguza hasira. Nimemuelewa vizuri sana alivyonieleza. Alikuwa anakuambia tu, anakuelekeza. Sasa alivyokuja na kwamba sikio anapayuka, oh shangazi, sijui mitaliki, sijui vitu gani, vitu gani. Sasa mimi nikamwambia arudi huko. Kwa hiyo alikosea na wewe pia ulikosea. Tariki, Tuli. Kwa kweli natakiwa nyinyi sasa hivi ni watu wazima, inatakiwa mtulie. Kama kuna mtu ambaye mnakusana kati yenu wawili, itaneni sehemu, ongeeni, iwe nyumbani au tafuteni watu wazima kama sisi, tuulizeni, tutawapa ushauri kuliko hasira ambazo mnazichukua.
Nilichogundua bana, hasira sio nzuri shangazi kwa kweli. Kwa sababu kile kitendo baada ya kufokeana pale. Nilikuja kusikia alipata ajali. Ni kitu kimoja cha kushangaza sana.
Mimi nakuahidi kwamba haitatokea tena shangazi. Na afu naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea.
Nitashukuru sana mwanangu. Mama ulimwambia kama nikupokea?
Hamna, sijamwambia.
Afadhali lazima nije kumuona jamani.
Uje bwana shangazi.
Vipi lakini nyumbani wanaendeleaje watoto?
Huko wazima.
Na mama?
Fresh.
Wamemisi?
Kinoma. Sana, sana.
Hata mimi pia nimewamisi.
Shangazi, mimi naona nisikae sana.
Mbona mapema hivyo?
Kuna meeting na Max nitakiwa nikafanye.
Mimi najua umekuja leo utashinda hapa.
Siku nyingine nitakuja, hamna shida. Sasa hivi tuna nguvu kidogo bana. Shangazi, sasa.
Mimi nashukuru sana mwanangu. Msalimie sana mama.
Nitakuja tena.
Sawa, karibu na nitakuja na mimi pia kumwangalia mama.
Hamna shida. Haya, karibu sana.
Haya.
Tuli. Ule wewe.
Kila kitu kiko sawa.
Ah, nashukuru kiko sawa.
Hey. Poa.
Haya.
Husna. Husna. Husna.
Vipi?
Poa, karibu dada Eva.
Asante, mzima?
Mzima.
Dada, na hii sister du.
Ah, hamna kawaida dada.
Sikuacha na hizi nguo asubuhi.
Ah, tunajua sasa dada nikae nayo hii tangu asubuhi jasho.
Au umepata mchumba?
Hamna dada.
Okay, na dadi amerudi au bado?
Bado hajarudi.
Mpaka sasa hivi na yeye kaniharakisha. Haya, poa.
Ah, vipi chakula nikuandalie?
Usinihesabie, nimeshiba kweli yani.
Haya.
Haya, acha namsubiri.
Haya.
Hello. Hello, dada. Uko? Mami, nishafika nyumbani hapana kusubiria. Nimechoka, nataka nikapumzike. Haya.
Tumezaliwa kitani, mawazo mengi yo.
Habari zenu? Nzuri za kwako? Salama. Karibu. Asante.
Niambie Natasha.
Shwari vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida ndugu yangu, kuna vitu nimekuletea hapa. Nataka uvirekebishe maana na vinanichanganya kidogo. Nataka yani uvirekebishe kama nitakavyokuelekeza. Umeona hii? Nguo pana. Kuanzia kwanza ndefu. Sasa mtu mnampelekea kidogo ni mwembamba, umeona? Sasa cha kufanya hapa inabidi uipunguze wembamba. Sasa sijui utapunguzaje, upunguze huku wembamba afu uje upunguze na huku chini urefu. Sijui kama
Kwa nipunguze kidogo tu, sio sana.
Ah, iwe nyembamba, yani mtu ni mwembamba sana. Subiri nikuonyeshe size ambayo nataka. Umeona?
Ah, size hii hapa.
Eh, size hii hapa. Kwani hapo utapunguza huku pembeni, sasa sijui mkono kwanza utautoa kwanza.
Nitaangalia jinsi ya kupunguza.
Sawa.
Kama nitapunguza humu inabidi mkono pia nipunguze kidogo. Sawa.
Na huku chini wewe nakuaminia, sinaga shaka na wewe.
Hii ndefu pia kwenda hivi au kwenda hivi kwa sawa?
Huku chini pia ni ndefu, mikono ni mikubwa, yani huyo mtu ni mwembamba, afu na hii shingo na wasiwasi nayo. Shingo pia. Sasa sijui utapiga Umeona ehe?
Ah, hapana sana. Basi kidogo.
Shingo pia ni kubwa kidogo.
Kwa hiyo Tuli vipi ndugu yangu?
Haya, sikukwambia mwana. Si baada ya kuwapatikana hewani, nimeenda kumcheki pale kwake. Ndio nimemkuta shangazi yake mwana. Eh, acha washe moto baba. Tuli kwa wapi, Tuli kwa wapi? Sasa mwanangu narudi zangu home. Sasa simu inaingia. Kucheki namba ngeni. Napokea, hello mimi Tuli. Tuli ulikuwa wapi? Unasababisha majanga huko nyumbani. Haya, nimepata ajali niko hospitali. Mwanangu.
Kwa hiyo kumbe alipata ajali mshikaji wangu.
Mwanangu naomba.
Hajaumia umia sana.
Akaumia kichwani kidogo.
Sasa hivi sipokee.
Sasa hivi yuko fresh. Yuko nyumbani sasa hivi.
Huruma,
Ah,
Wananilipa hapa, wewe nione hivi hivi. Naona kama chizila mimi nampenda yule kaka loka pale mzuri. Tu kama wana njaa, watu wote mjini wana njaa, shobwa, hawana chochote.
Hawezi kuchomoka wewe tena.
Nanijua nadhani.
Kutoka Msudani.
Ah, Msudani wewe vizuri. Msudani unafahamu vizuri.
Hatari.
Oya, guys, I'm going to the toilet, sawa. Naomba mlinde baby wangu, sawa. Come. Take care. Oya.
Rudi usipomkuta hivi.
Wewe kwanza. Nakuja.
Shoga yangu, ungekuja nao kwenu jamani. Wenyewe wenu mmewachaje?
Mambo. Mambo.
Poa wewe. Au kama
Wewe unachotaka watoto wajue mimi unijui au?
Dada nakuheshimu. Naomba tusivuke mipaka.
Kwa kunipiga au?
Sio nakupiga au kama wewe tumekaa tuna enjoy hapo. Wewe
una enjoy nini? Unachokienjoy maishani?
Biko vipi huyu?
Hebu take your time bana.
Njaa wewe. But you're cute.
Niache bana. Hebu niache bana. Hebu nenda bana huko.
Naenda, lakini you're cute.
Bwana wengine vipi hawa?
Ile atakuwa anajuana.
Nimjue wapi? Mimi simjui huyu.
Just from nowhere mtu atoke huko aje kufuata yeye akujua.
Ndio ninachoshangaa mimi hicho.
Yaani kweli mtu atuache wote hapa, niache na mimi akufuate tu wewe.
Unajua
Eh bwana, kwani imekuwaje hapa ndugu zangu? Naona mtu anakushikashika tu vipi?
sio anashikashika au manzi mwanangu alikuwa amekaa kule, au sio? Tumekistari umeinuka tu anakuja hapa. Oh, sijui nini rasta zako nzuri anaanza kuletea stories za ajabu ajabu nini?
Share my drink.
No.
I think you're gonna be good.
Jamani, kwani ni lazima sana?
Oh, come on, Tariq, Tariq.
Wewe mnajuana mnaweza kutumia tu hapa sasa hivi.
Unafanya nini mshikaji wangu? Mambo gani unaleta hayo mshikaji wangu? Ah, Biko nao unakaa kabisa. Mtoto kama yule rafiki yangu una vipi kakuolewa? Mimi mnatamba Kiswahili jamani.
Maxi, unajisikia unavyoongea? Unajisikia?
No, yani Tariki, nini mshikaji wangu unafanya?
What do you mean? What do you mean? Unamaanisha nini? Unamaanisha kwamba wewe ungekuwa yule pale ungemkubali, si ndio?
No, sina maana hiyo ni Tariki. Sawa, wewe ni handsome mshikaji wangu. Sawa, mtoto kama yule lazima akuolewe hapa mzee pakishua. Watoto wakishua wale wana magari na nini? Mbona unakuwa kama afanya kitu kimoja?
Yeah, I just don't get it.
No, yani ile ni bahati baby, bahati. Sasa mshikaji wangu huyu mtoto kama yule yani baby, msikilize.
Bahati. Okay. Tafuta nawe bahati. Naomba uniache.
Ah, usifikie huko basi.
Naomba uniache.
Usifikie huko mke wangu bwana. Baby, msikilize basi. Baby.
Shemeji. Sasa Max, vitu vingine unataka mwenyewe mwanangu. Yaani vitu vingine unasababisha mwenyewe. Yaani mwanangu ndio una support mwanangu.
Tariki mwanangu, hem niache kwanza, unaniboa kishenzi mshikaji wangu.
Sasa mimi nakuboa vipi mwanangu?
Papala sana huyu.
Mtoto mzuri kama yule rafiki yangu, mtoto anasambwanda, mtoto kajaa, mtoto una
Acha papala babu, unaharibu. Kunywa.
yaani wewe unachezea bahati mshikaji wangu. Hii ni bahati, mtoto kakuelewa, mtoto akishua hapa, akishua hapa, unaona?
Kunywa vyote, kunywa wewe.
Max, yani mtu ambaye anatakiwa nitetee ni wewe. Au kama unaongea point kama hiyo. Sasa mimi namjua yule dem, namjulia wapi? Mimi namjua yule. Huyu anachofanya anakosea. Sababu uwezekani au kama unakaa na shemeji hapa unaanza kumsifia mtu mwingine.
Na msichana wako afu.
Alafu
Hivi nyie, hebu sikiliza Tariki. Nani Biko, hebu sikilizeni, sawa? Kitu kimoja mtakiwa mkielewe, sawa? Mwanamke ni kama mbwa. Nielewe kitu kimoja. Unajua mbwa akija akiona gari linakuja, sawa, katika lindo wake, vyovyote ataifuata. Akiifuata ile gari ikisimama atanusanusa tu, mwisho wa siku ataondoka zake. Na gari itaondoka. Kwa hiyo mwanamke mimi huyu yani anisumbui kichwa. Anaondoka baadaye atapiga simu mwenyewe. Mbona kwa wazembe shikili zangu unafanya uzembe mwanangu, mimi nakuangalia.
Ndio unachojivunia hicho mwanangu.
Noma sana.
Junior, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Poa mamito, mambo baridi yani yani umetisha yani kinyamwezi mama.
The deal imeenda poa? Noma eh? Je, nipigie uboya asiniletee mambo yake hapa.
Unahitaji boya bosi babu.
Boss kwako, kwani mimi simfanya kazi?
Naye bosi wako.
Yeah, hello. Yeah, nimemaliza kazi yako. I think nataka pesa yangu. Picha tena unanidai mimi? Mdai uliompa kazi ya picha. Eh, muongee na boss wako.
Oh, I'm sure. Fresh katisha vibaya mno. Picha ninazo.
Hela, mwambie hela, katisha katisha nini?
Eh? Fanya mpango wa kutuma basi hiyo nani?
Anitumie vipi nimuone anipe?
Easy, easy. Mbona hivyo?
We naye
Tulia. Halo.
nicheleweshe tu muda hapa.
Design kana mind fulani bwana. Tumitu wapi? Haina noma.
Nione huyo.
Sasa hivi.
Baba, mpigie kwa simu yako em. Sasa sikiliza. Naomba nikuone. Maana kuniletea michezo ya mjini, mimi unanijua vizuri. Nitakinukisha hatari hatari. Sawa, saa 4. No pay. Unaniwekea mafuta. Haihusiani na kufuata. Yeah. Poa. Picha nazo karagosi wako tu ndani.
I say.
Bye. Angalau ustaarabu wako wewe.
Sema nini umetisha? Afu kato kuna kato kia Kinyamwezi yani.
Sana na maisha yangu.
Eh. Mamito. Takutafuta baadaye.
Next on Kelele.
Anakuja kujaje hapa? Lakini akiwa na vigezo hakuna shida, kwa sababu najua shule mlizosoma nyie ni standard.
Daddy, sorry, kuna vitu naweka sawa.
Aha. Yaani hapa umemaliza kila kitu. Unafikiri? Ah, ise umetisha vibaya.
Sitaki unisumbue, sitaki. Nimeshakwambia kwanza usipige simu yangu.